Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu Kilimo Hub Group. Kilimo Hub Group ni YouTube ambayo inafundisha habari za kilimo, ufugaji na uvuvi. Ofisi yetu ipo mjini Sumbawanga na tunatoa huduma za ushauri wa kitaalamu kuhusu kilimo, ufugaji na uvuvi, lakini miongozo ya uzalishaji wa mazao, lakini ufugaji wa mifugo na ufugaji wa samaki. Kwenye upande wa miongozo, tunayo miongozo inayohusiana na kilimo cha mazao mbalimbali ikiwemo mahindi, maharage, ufuta, alizeti na mazao mengine ya kibiashara, lakini ya bustani na mboga mboga. Na kwenye upande wa ufugaji tunayo miongozo inayotuongoza kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kama unayemuona huyo, lakini ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa mbuzi, ufugaji wa kuku, ufugaji wa nguruwe, ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki pia miongozo hiyo yote ipo. Pamoja na kununua miongozo yetu, lakini tutakuwa pamoja na wewe bega kwa bega ili kuhakikisha mradi wako unaenda vizuri na unapata tija iliyokusudiwa. Lakini vile vile tunahamasisha matumizi ya teknolojia hasa zinazoibuka hizi mpya ambazo ni rahisi, ambazo mkulima wa kawaida au mfugaji wa kawaida anaweza akanunua, hasa vimashine vidogo vidogo ambavyo vinamrahisishia mkulima au mfugaji hasa kwenye upandaji wa mazao, lakini hata kwenye upuliziaji wa dawa, lakini hata kwenye mavuno. Na kwenye upande wa ufugaji una mashine ambazo zinamrahisishia aidha kutotolesha mayai, kukatakata majani. Zile teknolojia ambazo rahisi rahisi tunahamasisha pia ziweze kutumika, lakini kwa mkulima anaye au mfugaji anayehitaji hivyo vifaa tunaweza tukamsaidia namna ya kuvipata. Lakini vile vile tunawaunganisha wakulima na masoko ya bidhaa zao hasa kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwa mfano, mkulima ameanzisha mradi labda wa ufugaji wa samaki, hajui wapi auze samaki, anaweza kawasiliana na sisi moja kwa moja, tunaweza tukamsaidia. Lakini vile vile tunatoa huduma ya upimaji wa afya ya udongo ili mkulima huyu aweze kujua ni virutubisho gani ambavyo vipo kwenye shamba lake na nini aongeze. Lakini vile vile tunatoa huduma ya upimaji wa mashamba. Kwa mfano, mtu ananunua shamba au anauza shamba au anakodi, lakini hajui liko kubwa kwa kiasi gani. Tunamshauri pia, tunatoa pia hiyo huduma au ya kupima aidha kwa futi kamba au kwa GPS. Leo naomba nizungumzie kidogo kuhusu kilimo cha mahindi. Kilimo cha mahindi ni zao ambalo kwa kweli ni muhimili wa taifa na linalimwa kila sehemu. Na mahindi kwa kuwa huwa yanatumika kama biashara, lakini kama chakula cha mifugo, lakini kama chakula cha binadamu. Na hivyo imekuwa ni zao muhimu sana ambalo pia linaweza likainua uchumi wa taifa. Ili uweze kupata mahindi vizuri, cha kwanza kabisa uweze kufanya utafiti wa soko. Utafiti wa soko ni muhimu sana ili kujua ni mbegu gani ambayo uzalishe, na hiyo itakurahisishia pia kujua wewe unataka kuzalisha mahindi kwa ajili ya nini. Kwa sababu kuna mahindi kwa ajili ya chakula, yani kusaga unga, lakini kuna mahindi kwa ajili ya kuchoma, lakini kuna mahindi kwa ajili ya bisi. Kwa hiyo hiyo unatakiwa ujue ni kwa namna gani unaweza ukapata mbegu ambayo inaweza ikaendana na soko lako. Baada ya kupata mbegu, baada ya kupata taarifa sahihi kuhusu mbegu ambazo unaweza ukazianzisha, unaweza ukazilima, kwa hiyo kinachofuata ni kuchagua shamba. Shamba linatakiwa lichaguliwe ambalo halituamishi maji, lakini ambalo halipo kwenye mwinuko mkali, yani mtetemko mkali. Lakini baada ya kuchagua shamba, kikubwa sasa unatakiwa ulilime vizuri, ambalo linatakiwa lilainishwe vizuri kabisa. Likishalainishwa vizuri, basi kinachofuata ni kupanda. Tunamshauri mkulima aweze kupanda mapema kwa sababu ukipanda mapema kuna faida nyingi.
Rudishe.
Kwanza mahindi yako yatawahi kukomaa, lakini wakati huo ardhi inakuwa bado haijapoa, kwa hiyo wadudu wengi hawapo chini. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Wakati wa kupanda.
Mtu lazima aandae pembejeo muhimu ikiwemo mbegu kama nilivyosema, lakini mbolea. Mbolea unaweza ukaweka siku unapanda au mara moja mapema baada ya mahindi kuota, yakiwa ndani ya wiki moja unaweka. Na mbolea tunayoweka mahindi yakiwa bado madogo ni zile mbolea zenye kiwango kikubwa cha phosphorus ikiwemo dapu, fomi otesha, yaramila otesha, lakini kuna microbe ya kupandia, kuna NPS. Sasa NPS kuna NPS zinc na NPS boron. Zote hizo zinafaa, kwa kifupi ni zile zenye kiwango kikubwa cha phosphorus. Baada ya mwezi mmoja toka upande au siku 21 tunaweka mbolea yenye kiwango kikubwa cha nitrogen ambazo ni mfano urea, au kuna microbe ya kupandia, au kuna Yaravira amidas, kuna Kinopass, zote hizo zinafaa kukuzia. Kuna microbe ya kukuzia, sorry, sio ya kupandia, ya kukuzia. Hizo zote zinafaa kunani, hizo zote zinafaa kukuzia. Baada ya kukuzia mahindi yakishafikisha siku 60, yani miezi miwili mpaka miwili na nusu, tunaamini yatakuwa yameshaanza kuvilika au yanakaribia kutoa mbelewele. Wakati huo tunahitaji tupate mbolea ambayo ina kiwango kikubwa cha calcium na nitrogen kidogo kwa ajili ya kuzalishia, ambayo ni kani. Kani inasaidia kuzalishia mazao yako, ndio maana wanaita ni ya kubebeshea. Lakini kitu kingine cha muhimu ni kuzingatia wadudu. Mahindi ni zao ambalo linasumbuliwa sana na wadudu. Kwa hiyo ukizingatia wadudu, ukizingatia namna ya kuwadhibiti wadudu utafanikiwa. Lakini mbali na wadudu pia visumbufu vingine kwenye zao la mahindi ni magugu. Magugu sasa kwenye kupalilia unaweza ukatumia aidha dawa au unaweza ukatumia jembe la mkono. Lakini kwa wale wenye mashamba makubwa ninashauri sasa uweze kutumia dawa, kwa sababu shamba likiwa kubwa utapata shida namna ya kupata wasaidizi au vibarua wa kusaidia kupalilia. Kwanza dawa inarahisisha, siku moja tu shamba la eka kadhaa linaweza likaisha ukilinganisha na shamba la kulinganisha na upaliliaji wa kutumia watu. Kitu nani, ukiamua sasa kutumia dawa, zipo dawa zinatofautiana, na hii mkulima naomba uweke kichwani, kwa sababu watu wengi wananunua dawa ambazo sio, ana matokeo yake anakula hasara. Kuna dawa ambazo zinaitwa non selective. Non selective maana yake ni dawa ambayo inaua kila kitu. Ukipulizia dawa hii itaua kila kitu, na ndio sababu tunasema hii dawa ni kwa ajili ya kuandaa shamba. Hii dawa ni kwa ajili ya kuandaa shamba. Hizi mojawapo ni zile zenye kiwango kikubwa cha, ni zile zenye kiambata cha glyphosate ambazo ziko nyingi mtaani. Utakuta kuna Roundup, kuna Gumseti, kuna Roundup 360. Zote hizo zinafaa kuandaa shamba. Hizi zinaitwa non selective. Hizo zinaua kila kitu. Usije ukajichanganya ukapiga kwenye mahindi utakula hasara. Kundi lingine la dawa, kuna dawa zinaitwa pre-emergency. Pre-emergency maana yake ni dawa ambazo zinazuia mbegu za magugu kuota. Hizi zinatakiwa zipigwe mara tu unapopanda. Unapopanda kabla magugu hayajaota unapulizia. Ukipulizia, matokeo maana yake hizi dawa zinazuia mbegu za magugu kuota. Maana yake magugu hayataota kabisa. Kundi lingine la pili ni la tatu ni selective. Selective maana yake ni dawa ambazo zinachambua, yani tunaita nani, dawa za kuchambua ambazo sasa zinatofautiana kulingana na zao husika. Kwa mfano kwenye mahindi kuna dawa inaitwa Vitagram, kuna dawa inaitwa Snowban, kuna dawa ziko nyingi mtaani, yoyote ukiikuta, ili mradi tu muuzaji akuhakikishie kwamba hii dawa kweli inachambua mahindi. Dawa hii ukipulizia, zao la mahindi litabaki na magugu yatakufa. Ingawa hii dawa unatakiwa upulizie ikiwa bado magugu yakiwa bado machanga, yakiwa na majani matatu hadi manne. Ukichelewa bora upalilie kwa mkono, kwa sababu kitakachotokea ukipulizia magugu Magugu hayatakufa ila yatanyauka tu, magugu hayatakufa. Hivyo nakushauri mkulima uweze kuzingatia mapema huu ushauri, na unapokutana na changamoto unaweza ukatupigia simu, lakini kikubwa zaidi unaweza ukaonana na bwana shamba aliye karibu na wewe ambaye anaweza akakusaidia hichi kitu. Baada ya mahindi kukauka ni muhimu kuvuna mapema ili kusudi kuepuka hasara, mfano panya kula mahindi yale, lakini na kuanguka anguka ovyo shambani na hatimaye kuanza kuoza. Sasa tunapovuna huwa tuna mashine ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kupukuchua yale mahindi. Tunazo mashine zinaitwa MCT ama multi thresher, yaani multi function thresher. Hizo mashine zina uwezo wa kupiga mahindi, zina uwezo wa kupiga maharage, zina uwezo wa kupiga soya, lakini zina uwezo wa kukatakata majani kama unavyoona hapa. Kiwanda chetu kimetengeneza mashine ambazo zinaweza kupiga mahindi, lakini ambazo zinaweza zikakatakata zikalainisha majani kama unavyoona kwa ajili ya mifugo yako. Hivyo tunakushauri ukishavuna majani yale usiyachome. Unaona huyu mtu amechukua, amekatakata, anaweka kwenye mashine, anavunja vunja kwa ajili ya mifugo yake. Ndio sababu sisi ofisi yetu inatoa vitu vyote, ukulima na ufugaji, kwa sababu hivi vitu vinaenda pamoja. Baada ya mazao kuyatoa shambani, chukua mabua yako ya sagesage na hii mashine kutoka Imaratech, unawapelekea mifugo yako, utapata chakula kizuri. Hiyo baada ya kupiga mahindi yako ni vizuri, baada ya kupata mahindi yako ni vizuri kuyaweka store. Kama unaamua kuweka store au kama unaamua kuuza, lakini kama unaamua kuweka store ni vizuri ukapiga, ni vizuri ukawekea dawa. Dawa ambazo zinafaa kuweka ni zile za unga, usiweke za maji kwa sababu huwa zinaharibu kiini kile na zinabaki kwenye kiini. Sasa zikibaki kwenye kiini inakuwa ni sumu kwa binadamu. Kwa hiyo tunashauri uweke dawa za unga ambazo kuna Shumba, kuna dust grain na nyinginezo ambazo zinafaa kuhifadhia mahindi. Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, tunakukaribisha sana kwenye ofisi zetu kwa ajili ya ushauri zaidi.
Korosho za kutosha, korosho za kutosha.
Kama unavyoona mazao, tunashauri mazao mbalimbali. Huyu ni mkulima ambaye yuko Singida, amelima korosho.
Ona korosho hizo. Korosho za kutosha.
Korosho zimekubali kwa kweli.
Mikorosho imetunzwa vizuri, inapigwa dawa, inapigwa dawa ya kutosha ndani ya masigati.
Anafuata ushauri wa kitaalamu kutoka Kilimo Hub Group ambao sisi tunatoa.
Korosho zimezaa sana, korosho zinaanza kuvunwa.
Na mkulima usiwe na wasiwasi kwamba pengine si tuko Sumbawanga, pengine upo mikoa mingine, si tuko tayari kukufuata kwa ajili ya kuhakikisha zao lako linaenda vizuri.
Ona korosho zinaanza kuvunwa, korosho za kutosha, korosho za kutosha, korosho za kutosha,
Kama unavyoona huyu mkulima wa korosho, huyu yuko Singida, lakini anapokea ushauri kupitia YouTube, lakini kupitia simu.
korosho za kutosha.
Hata huyu mkulima wa mfugaji wa hizi mbuzi yuko hapa hapa Sumbawanga, wilaya ya Kalambo. Huyu naye yuko anachukua ushauri kutoka Kilimo Hub Group, kwa maana ya kupata nani, kwanza namna ya kuwalisha hawa mbuzi, lakini dawa ambazo zinatakiwa kupulizia ili kudhibiti kupe na magonjwa mengine. Hivyo tunamshauri mkulima yoyote asipate shida. Huyu pia ni mkulima wa mihogo, yuko bondeni, yani hapa nani Sumbawanga kuna ukanda wa juu na wa chini. Sasa huyu yuko Ziwa Rukwa ambaye pia analima hii mihogo. Anachukua pia ushauri kutoka Kilimo Hub Group. Kwa hiyo tunapendekeza mkulima usiwe na wasiwasi, haijalishi uko wapi, sisi tuko tayari kukuhudumia popote pale ulipo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatupata kupitia simu namba 0622985881. Hii namba pia inapatikana WhatsApp kwa wale wenye simu janja, lakini unaweza ukaingia YouTube ukaandika Kilimo Hub Group. Kwa wote wenye mahitaji pia ya mbegu.